Mpaka wakati ingine inafika mimi na mpaka nafikiria hata kukunywa dawa, lakini nauliza sasa, nikikunywa dawa watoto wataenda wapi? Kuna wakati nilikuwa hata na dawa nikasema nipe mtoto mdogo, lakini nikasema nikipea mtoto mdogo huyu mkubwa ataenda wapi?
Ni simulizi la kushtukisha kutoka kwa mama huyu Margaret Wangechi akielezea jinsi alivyojaribu kujitoa uhai ili kuyaondokea matatizo anayopitia. Ni simulizi ambalo limejawa na huzuni na machozi tele kweli. Mama huyu na mwenye umri wa miaka 35 ni mama ya watoto wawili, kifungua mimba wake akiwa kidato cha kwanza, huku wa pili tunayeangazia akiwa na miaka 3. Kulingana naye ni kuwa mwanawe alizaliwa akiwa hana tatizo lolote, ila akiwa na miezi 7 ikagundulika kuwa hana uwezo wa kumeza chakula, jambo ambalo lilifanya awekwe kifaa hiki ili kumwezesha kumeza chakula.
Akizaliwa alikuwa sawa, ni operation ilifanyiwa na alikuwa sawa, alikuwa na 3.7 kilo na daktari alimwangalia akasema mtoto ako sawa, na alikuwa sana, tukapewa ruhusa tukakuja, na wakati tulikuja nyumbani tukaendelea na yeye vizuri, na kilo zake zilikuwa zinaendelea vizuri. Akafikisha miezi 6 ya kawaida mtoto kukula, na nikampea chakula na alikuwa anakula vizuri sana na mdomo yake anameza kumeza. Sasa wakati alifikisha miezi 7 hapo ndio sasa alianza kugonjeka, aligonjeka na pneumonia na kuhara. Tukaadmitiwa general hapa, tukakaa wiki moja tukapona, tukarudi tena akagonjeka hiyo tena, tukarudi tena huko, tukakaa tena tukarudi tena huko. Ndio sasa wakati hiyo sasa tumerudi mara tatu, ndio alianza sasa kudhoofika mwili, ikawa mwili yake sasa imedhoofika kabisa, akaanza kukula kitu anatapika, akikula kitu anatapika. Ndio tukaenda na mtoto Mashira, akaenda akapima mtoto, akampimia kila mahali kila maini. Ndio ikawa sasa hata wakijaribu wenyewe kumpea chakula ikakuta ni kutapika, anatapika na kilo zake tukiwa hospitali zinaenda chini. Ndio sasa Mashira akasema awekwe hiyo tube, na ndio wakamweka tube. Nikaanza kumfeed na hiyo tube, ikawa hata kilo zake asikuji vizuri kwa sababu hapati hata kitu ya mzuri kukuja ya kukula.
Mama huyu akielezea kuwa aliamua kurudi nyumbani kabla hata ya mtoto wake kupata nafuu, kwa kuwa alitumwa hospitali kuu ya Kenyatta na hakuwa na uwezo wa kufika huko.
Thuranira akakuja akaona mtoto na Mwenda Thuranira akachukua hatua ya kusaidia mtoto na akampeleka Meru, akapigwa picha. Kupigwa picha tukarudisha kwa Katino tena, Katino akatutuma.
Baada ya kutoka hospitalini, mama huyu alijitwika jukumu la kumtibu mwanawe.
Venye nilitoka kwa ward Meru, Daktari Mashira alinifunza venye nitakuwa namuweka tube wakati anatoa. Sa mara mingi ni ile anatoa hiyo tube, mara mingi ni ile anatoa. Sasa nikafunzwa venye nitakuwa namuweka na venye nitakuwa nakaa na yeye kiusafi, kwa sababu inataka usafi. Nilifunzwa yote, na saa hii sasa amekaa naye kutoka akiwa na miezi 8 ndiye aliwekwa akiwa naye, na saa hii ako na miaka 3 saa hii.
Huku akielezea safari ya uchungu ambayo ameipitia.
Watu tu majirani, hata kukula kwetu kumekuwa ni shida. Nyumba yenyewe saa ingine tunashindwa hata kulipa nyumba. Saa hii niko na miezi 3 sijalipa nyumba, lakini nategemea Mungu, Mungu atasimama. Kukula yenyewe ni shida, kukunywa ni shida, kukula ni shida, kukunywa ni shida. Mara mingi ni ile mtoto hiyo anapata kitu ya kukula, anakosa kitu ya kukula. Na daktari aliniambia venye alikuwa na rickets, anafaa kutumia kila wakati dawa ya calcium na 7 C's. Sasa inakosekana saa ingine, hata juzi ni mtu mwingine anaitwa Mainge ndiye alimnunulia dawa ya calcium, na kwa sababu ukimwangalia hata macho yake inasunguka. Sasa hii ni venye alimaliza juzi, akikaa hivi macho yake itaanza kusunguka sababu ya venye hana calcium kwa mwili. Daktari anasema anataka kukula kitu ziko na nguvu. Niliambiwa akikula chakula yake iwe na cereals na vitu za nguvu, kila kitu, niwe na bread. Mi siwezi, sina blender ya kumblendia chakula, inabidi mpaka nachunga chakula sasa na kichungi, na kuchunga chakula na kichungi mpaka itoshe yenye anakula ni stress, kwa sababu vitu kama maharagwe haiwezi chungika, kitu kama ndengu haiwezi chungika na kichungi.
Ninakuwa ni shida sana.
Kando na kuwa na mtoto mgonjwa, mama huyu pia anahitaji matibabu ya dharura kwa kuwa anatuelezea ana tatizo kwenye matiti yake.
Niko na shida sababu hata wakati nilikuwa nimeadmitiwa hospitali, niliadmitiwa miezi 4. Nyumba yangu walivunja nyumba yangu, waizi walikuja wakavunja, wakachukua vitu zangu za nyumba, walichukua mauva, walichukua vitu mingi kwa nyumba, hata meko hata nini. Niko na shida mimi mwenyewe, niko mgonjwa, ninaumwa na matiti. Na nilienda hospitali, daktari akaniambia nipigwe scan, na sina pesa ya kupigwa scan. Sasa nikauliza, ni mimi nitapigwa scan ama ni mtoto atapigwa scan? Sasa nikakaa hivyo.
Na kama wasemavyo Waswahili, ajuae uchungu wa mwana ni mama. Mama huyu anaomba msaada wa kumpeleka mwanawe kupigwa picha na hata kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta.
Naomba mkubwa wetu Mkayole, naomba haki kama unaweza nisaidia, unisaidie mtoto kama huyu hata apate hata kukula na mdomo yake apone, hata tupate na amani, tupate hata nyumba, tulipiwe hata nyumba, yani tuache kuona, yani hata kudharauliwa hata na watu, kuoneshana, kuitwa majina. Naomba mheshimiwa, nilikuchagua na roho safi, nilikuwa nakupigia kampeni. Kama kwa Mungu akuguse, akupee huruma, usaidie mtoto, ni kiumbe hakina hatia, na hata waheshimiwa wengine wote akina Mumina, nawaomba mahali mlipo, Mungu awaguse, msaidie kiumbe anaitwa Samuel, na hata huyu mwingine, hata yeye anahitaji fee, anahitaji kila kitu. Mnisaidie hata yeye asome, ndio hata maisha yake ya kesho iwe mzuri. Na Fatuma Dullo, mnisaidie. Na hata wengine sijui wanaitwaje. Samali, hata Samali mahali ulipo, naomba mahali ulipo haki unisikie, haki usikie huruma na Mungu atakubariki. Alikuwa mgonjwa, tukaadmitiwa, tukaenda Kerua. Kwenda Kerua, daktari akasema hafai kukaa na hiyo tube sana kwa sababu itamharibu, anafaa kufanyiwa operation. Sasa naye mimi sina uwezo wa kufanya ya picha. Akasema ile picha alikuwa amepigwa mbeleni itatumika, nyingine inatakikana apigwe ndio aweze kufuatiliwa, sababu ile alikuwa mdogo na sasa saa hii ni mkubwa. Picha ingine ndio inatakikana ndio wafuatilie. Mimi sasa nilikosa pesa.
Wanaomjua mama huyu wakitaja umuhimu wake kupata msaada.
Huyu mtoto ni stress juu hata kumpea chakula na haka kakitu anakula naye ni stress. Juu siku moja mi nimewahi jaribu kumpea hiyo chakula na hako kakitu, hey, utashinda hapo siku mzima, ni stress.
Omba, tuliwachagua na tuliwapenda, tafadhalini angalieni hii kesi ya huyu mtoto, ni is very serious case na ni
Langu jina ni Wajumbe Kamachu.